Mzize. Oya, nani basi? Mzize, kwanza hongera kwa kutwaa ubingwa.
Shukrani. Shukrani.
Sawa, mchezo umeonekana kuwa mgumu sana, hali ambayo haikutarajiwa kwa maana ya kwamba mashabiki wenu hawakutegemea mchezo ungefikia huku ambako umefikia, dakika 90 zimetamatika na dakika za nyongeza pia, mechi bado ikiwa ni suluhu. Ugumu hasa wa mchezo huu ulikuwa wapi?
Kama unavyojua timu zilizokutana zote ni timu kubwa na zikikutana hizi timu wewe mwenyewe unaona mechi inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba
Okay. Aha.
Tulichotokea tumefuata principles za mwalimu ambazo ametuelekeza na tumecheza wakati wote kwa kufuata principles za mwalimu, lakini haikuwa bahati kufunga kwenye dakika 90 au dakika 120. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha na tumeibuka washindi.
Mlionekana kupata nafasi za magoli kwa ndani ya dakika 90, lakini hamkuweza kuzibadilisha zile nafasi kwa magoli. Labda ni ubora wa mabeki wa Azam FC ndio ulipelekea nyinyi kwa ile pressure mkashindwa kubadilisha zile nafasi na kwa magoli.
Siku zote ukitokea nafasi ya kufunga Mwenyezi Mungu huwa ndo anapanga kama watu wafunge au watu wasifunge. Kama unavyoona hata wao walipata nafasi na hawakuweza kufunga vile vile, kwa sababu ikitokea nafasi yapo mawili ya kufunga au usifunge. Kwa hiyo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, na ndio maana wote tumeshindwa kufunga mpaka tunaenda dakika 120, wote tumeshindwa kufunga na mpaka tunaenda hatua ya mapenati na tumeibuka washindi.
Clement, kwanza mimi nipende kuambia hongera sana kwa kiwango kizuri ambacho umeonyesha leo, lakini tuambie Clement wa leo ni Clement wa aina gani? Mara ya mwisho ulituambia katika mchezo wenu wa mwisho wa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuna kitu ambacho ulikifanya. Leo ilikuwa ni Clement wa aina gani?
Kitu gani labda nikumbushe?
Ubora uliozungumza ukasema kwamba mabadiliko ambayo mwenyewe unayaona siku hadi siku unabadilika, pengine leo alikuwa Clement wa aina gani?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, Clement anajitahidi kubadilika kila siku kutokana na mazoezi ndio kila kitu. Na ndio maana huwa anajitahidi kufanya mazoezi kwa jinsi ninavyoweza ili niweze kubadilika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na mwalimu analiona hilo ninavyo perform uwanja wa mazoezi, na ndio maana ananipa nafasi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimemaliza ligi, sijapata majeraha, tunaenda wakati wa mapumziko nikiwa sina majeraha. Huu ni wakati sasa wa kwenda kujiandaa vizuri kwa ajili ya msimu ujao.
Sawa, furaha ilobaki kwa mashabiki wa Young Africa wanahitaji kuona hii furaha ambayo mmewatengenezea ikiendelea. Unawaahidi nini kama mshambuliaji wao tegemezi sana katika kikosi?
Sisi tunawaahidi furaha tu kama hivi. Yaani hatuna kingine cha kuahidi mashabiki wetu zaidi ya furaha. Wao wenyewe wana enjoy, wao wenyewe wanajisikia raha kabisa kuishabikia timu yao, na wametuonesha support kubwa sana. Hata leo umeona watu wamejitokeza kwa wingi kwa sababu ya timu yao. Kwa hiyo sisi nisemeje?
Unasema
Yani ni kitu kikubwa wao ukweli wanakionyesha sana. Yaani kuna watu wanasafiri mikoa hadi mikoa. Kila unapoenda kuna watu unawaona, kuna watu unawakuta. Yaani ni jinsi gani wanaipenda timu yao. Kwa hiyo na sisi hatutawaangusha, tutaendelea kufanya vizuri ili tuendelee kuyabeba.
Kupambana. Hivi zile kelele ambazo wanazipigaga muda mwingine ukiwafanyia vitu sivyo zinakukataga?
Hiyo unajua binadamu huwezi kumzuia kuongea. Sawa? Yaani kila mtu ana nani yake yeye ya kuongea. Sometimes inaweza ikakukata, lakini si, kama wewe unajijua wewe mchezaji haiwezi ikakukata hivyo vitu.
Ndio.
Wewe unaangalia tu kile kitu ambacho unakifanya kinaenda vizuri, huwezi kupatia kila sehemu. Yaani huwezi kupatia.